Amen. Alishika piuno na akapona. Na uko na hakika alipona. Mpaka imeandikwa alipona. Na iko kwa Biblia. Yeye aliamini tu. Hii umati ni mingi, hii umati ni kubwa. Kumfikia Yesu ni kazi mingi sana. Wacha nipenye nyuma yake. Hakusema apite mbele. Unajua tukifanya crusade watu wanakaanga mbele. Si ni kweli? Mbele kuna maaskari wamechunga, wanafunzi walikuwa wamechunga. Akasema sitapita mbele, nitapita kutoka nyuma. Kutoka hata Yesu hakujua kwamba kuna mtu anataka kumshika hapa, kushika vazi lake. Hakujua, lakini wakati ambapo amepita na akashika lile vazi, Yesu alijua kuna kitu kimenitoka mwilini. Nimepungukiwa, nimepungukiwa. Anauliza wanafunzi wake, mmeacha nani akanishika? Sio kunishika. Mmeacha nani? Kuna mtu ambaye sasa hivi kuna mtu sasa hivi amenishika. Na huyu mtu amenishika. Wanafunzi wake wanasema hivi. Yesu, no, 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 no. Umetuingilia. No. Hao watu wako hivi wengi, tutajuaje mwenye amekushika? Si hao watu wanakufinya finya, si wako wengi. Yesu akamwambia, no, hamuelewi. Ndio maana wengine mmepanga kunisaliti. Kwa sababu hawaelewi. Ndio maana wengine wakitoka kwa ibada hapa wanaanza kuongea vibaya. Sababu hawaelewi. Na si kupenda kwao, madhabahu ya kwao. Ndio maana niko na ibada ya family deliverance next week. Sababu roho iko nyumbani kwao, ninawaambia wafanye hivyo. Mama yake alikuwa mselati, hata yeye atakuwa anatamani hata mpasa akihubiri anasema hii hata iko na mbaya. Siyo mbaya. Mama yake ama baba yake, madhabahu inayofuata nyuma ndio mbaya. Yeye hana hatia yoyote, hawezi kuuawa, ni ile roho inayomfuata nyuma. Ili wewe ufanikiwe, lazima uwe na roho ya kufanikiwa. Ili usonge mbele, lazima uwe na roho ya kusonga mbele. Ili upate kazi, sio kwenda kutafuta kazi. Utazunguka kuanzia Januari mpaka Januari na hutapata kazi. Ukitaka kazi, tafuta roho, tafuta roho. Tafuta roho ya kazi. Mimi Ezekiel amenituma hapa. Ananiambia ondoka, enda wapi? Mumias. Ukifika Kakamega, enda mahali kunaitwa Mumias. Kuna uchawi mingi huko. Kaambia no, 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 no. Daddy, are you okay? Amuuliza vizuri, baba, uko sawa kweli? Kwani umeniamulia? Unataka nikufe? Ninakutuma uende uhubiri Injili. Niko nyuma yako na ninakuandama, niko nyuma yako na niko na wewe. Sasa niambia niko nyuma yako mpaka wa leo. Sikuelewa kwamba yuko nyuma yangu namna gani. Aliniambia niko na wewe, niko na wewe, twende, twende. Wewe anza safari, niko na wewe. Ndio utajua niko okay. Na iko imagine nilifunga kanisa yangu nikaenda kulelewa. Nilifunga kanisa yangu nikaenda kufanya nini? Uliza jirani yako, uko na baba ama una baba wewe? Uliza wewe ni yatima wewe? Uko na mzazi wa kiroho kweli? Ama leo wewe uko hapa, kesho uko Jesus, wewe siku nyingine uko New Life International, hiyo siku nyingine usijui uko New Life Come Here. Hiyo siku nyingine uko ile kanisa inaitwa Fire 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 Fire. Muulize uko na baba wa kiroho kweli wewe? Are you sure? Are you sure uko na baba wa kiroho na unasinzia kanisani?
Hebu kamera weka hapa tuone. Ama ninadanganya? Mpaka haelewi kama niko mbele yake. Uyakuda. Aya, good morning. Busere. Asante. Karibu, karibu.